Kongwe. Aka naona kunjinamia na ninapita kule duka kumfunga, tuseme kushafilisika.
Ndugu yangu, ukisikia mwaka wa mimi kufa njaa ndio mwaka huu, kwa sababu nimeagizisha mizigo yangu kutoka China. Leo ni mwezi wa pili, kila siku naambiwa meli iko baharini. Ajabu hapa haifiki.
Haya, kunsafirishia kampuni gani?
Kampuni ndio hizo ambazo kila siku tunasafirishia.
Hiyo ni kusudi, na watu wasema kusudi haiambiwi pole.
Usiniambie hivyo.
Kama sekwambia hutawerevuka. Sasa hivi watu wote wasafirisha mizigo yao kutoka China kuja Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kutumia kampuni ya Mwene Express Air Cargo. Tena hawatumii bahari, watumia anga. Vijana wasema mwewe. Siku nne tu mzigo wafika.
Mwene tunapatikana Kiembe Samaki mkabala na Azam Ice Cream. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777 0730 29 au 0623 96 20 27. Mwene Express Air Cargo. We will happy to work with you.
Funga ni amali njema na sio kushindana njaa, ni amri ya Karima, ni nguzo ya Islamia. Jifunze amali njema, wako moyo uwe na qia, uwe tohara kijana, kwa nguo na amali pia. Si unachokiona cha kusumbua, roho ya funga wacha tamaa, baya makilono na cha kuzuzua.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali za siku?
Nzuri. Kwema.
Naona huonekani kunichama siku hizi.
Nipo.
Basi takunipitia pitia.
Ah, si wajua maisha.
Ah, sivyo hivyo nawe.
Haya. Vipi naona leo mambo yamebadilika. Maana nishazoea kila siku nakufuata mie. Naona leo mitaa nyumbani. Kwema lakini.
Kwa kwema mkwema shwari. Lakini kuja huku kutoka huko nikasema leo nakufuata mitaa ya kwenu. Basi lengo la mazumuni hasa la kuja huku nkukufuata weye.
Mama, haya nishazuiliwa lipi hilo? Maana mimi wajua nina bahati ya mpunga, ukinikuna natoka unga. Haya.
Nakwambia wewe ushi maneno. Hujazuiliwa taneno. Mkwema. Ela wajua sie huwa tuna ile kawaida ya kuwa kila Ramadhani ikiingia tuna kile kijambo chetu cha kucheza upatu. Na mara hii tukijaliwa Mwenyezi Mungu kipo kama kawaida. Sema tu safari hii kinkuja na mabadiliko.
Mabadiliko gani?
Manichi kanifuata. Anaambia mara hii tukicheza upatu tucheze watu watatu tu, mie na weye na yeye. Safari hii ukhti Sapna kanantoa. Na sikokuwa kanantoa kwa nia mbaya. Kwa sababu yeye kule yumbali. Na ukilitizama hilo kweli akaa mbali. Na hapo hapo kwenye kucheza watu watatu asema kijumbe awe yeye wa kukamata pesa. Sasa wewe wasemaje hapo?
Huyo Manichi.
Ehe.
Kabla hujaniuliza mimi nasemaje, nitaka nikuulize wewe. Wewe wasemaje?
Mimi naona hakuna tatizo. Hakuna shida yoyote ile. Akikamata yeye, akikamata mtu mwingine, watu nsie. Hakuna tatizo hapo. Nsawa tu mbona.
Kama wewe waona sawa, kwangu mimi si sawa.
Kwani?
Ehe. Nitaka nikupashe upashike, maana yule ni jirani yako lakini unavyoonyesha humjui uzuri.
Kwa vipi?
Bibi yule atafuta mtaji wa kufanyia kaimati. Na mara hii mume hana chochote, hana lolote.
Kwa hiyo hana hanani akiulizwa haungami.
Nakwambia fuka fuka rafuke, hana moshi hana mvuke. Na alichosema atakachezesha upatu. Kwa hiyo huko kanaambia watu, sina mtaji, nitakaupata wapi?
Kwa hiyo nichezeshe upatu na jirani zangu wajinga hapa wataniletea pesa mpate japo 30,000 nikafanyie kaimati. Kwa hiyo mie si jirani mjinga. Kama wewe jirani mjinga sawa. Na ikiwa kijumbe weye, mie niko tayari 10, 20, 30 nitaleta. Ila kwa yule mie sitoi hata 100. Wanisikia?
Kwa hiyo yaliyojiri ni hayo.
Ehe, na si hayo tu, nayo tele, nayafunika. Ushasikia? Mengi mazito mapana manene shogangu. Wewe kumbe hunjui yule? Ila siri sitaki kwambia.
Sasa kwa hali ishafikia hivyo, basi na hili itabidi nkalifikirie kwa makini, nkalichekeche vizuri mwakilini mwangu, halafu hishapata majibu nkurudie tena.
Hasa hapo ni hiari yako. Ukifikiria, usipofikiria, ukiliangalia, usipoliangalia, mimi nishakwambia maana wajibu wangu nishaupitisha. Yasije kutokezea ukaja ukasema sijakwambia. Najitoa mie.
Haya.
Ehe, mwanangu, kwanza hujaniambia ile dawa nilokupa vipi?
Mama, alhamdulillah, nashukuru Mungu, dawa imenifaa. Na hivi ninavyokuambia hivi dakika 5 tu badia ndani ya kabati hazipo, na watu wote hapa Kiamboni wananiogopa.
Si nilikwambia mie dawa ile kiboko? Ile dawa bwana kiboko. Sasa shika na hii. Hii ndio kiboko hii. Hii mpaka nzi watakuja. Unajua nzi hawana hela wale, lakini watakuja. Hii ndio kiboko yao hii bwana. Usifanye masiara. Mimi ndio mwenyewe Binongwa. Mtaa mzima wananijua hapa. Kaniki mwanangu zimekaa ndani za bure. Sio mchezo mwanangu. Kafanye mambo. Utakuja kuniambia kinachoendelea. Sawa eh? Haya mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Nzuri.
Kwema lakini.
Salama kabisa.
Naona upo kwenye matembezi matembezi kidogo.
Lazima nipo kwenye matembezi, na kama sijatembea hichi nitakachokwambia hapa nisingekikuta.
Ehe, yepi tena hayo?
Una habari kama wale shoga zako, unaona we ndo ndugu zako, pika pakua, chake chao, chako chako, wankutoa
Shoga zangu wepi tena hao?
tuseme huwajui maana china naomba
Haya, wamenitoa wapi?
wankutoa kwenye upato.
Yaani mimi nilijua labda kuna kitu kikubwa sana unataka kuniambia, lakini kumbe kunitoa kwenye upato tu. Basi alhamdulillah, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza watakuwa wamenipunguzia majukumu. Hapa tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi huu tunatakiwa sisi tufanye ibada kwa wingi sana. Umenielewa? Kwa hiyo kama amenitoa kwenye upatu, maana unajua tena mambo ya upatu, alafu sisi wanawake, yule sijui pesa yake imefanya hivi, tena kugombana, kusuluhishana, mambo kama hayo, itakuwa ameniepusha nayo. Basi mimi namshukuru Mungu.
Hata huulizi wankutoa kwa sababu gani?
Ehe, sababu gani?
Ehe, hapo hapo ndipo nilipokuwa napataka. Wansema wewe mwizi, waongoza kwanza kula pesa za watu. Isitoshe, ikishafika ile mwisho wa mwezi mtu hajachukua pesa yake, mara shilingi 10,000 haimo, 20 mpotea, siku nyingine shilingi 5,000 haimo. Ukiulizwa hiyo wapi, wasema sijui kanaichukua panya, sijui kanaichukua mwizi, sijui kanaingia mtoto wa jirani. Na isitoshe hivyo viatu hivyo ulivyovaa hivyo kununua kwa pesa za watu.
Kama umefikia hatua ya kusema hivyo, basi tuombe kwa Mungu awasamehe. Kwa sababu wale ni binadamu kama sisi, na hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. Pengine wameongea lakini hawajakusudia. Kwa tuwasamehe tu, wala haina shida.
Muone huyo. Mimi nilivyokuambia nilitarajia utapanda bilisi. Twende tukapiga hivi, kwa nishajitayarisha kuokota jiwe hapa nikakusaidia kupigana. Uenda sema hivyo?
Tuwasamehe, wale ni binadamu wenzetu. Basi haya.
Huyu vipi huyu? Nampa jambo la maana. Baada hapa anzishe kasirike. Shankosa huyu.
Wa alaikum salam.
Kuna kitu nataka nikuulize kidogo.
Kitu gani?
Yule usimama naye pale mlangoni kankupa nini?
Wewe anakuhusu nani?
Sikuulizi kwa ubaya, lazima nijue. Ona ni yule mama yangu mzazi.
Yawezekana hiyo ni siri yangu mimi, na nikikuonyesha itakuwa nishavuka masharti.
Muogope Mungu, hebu nioneshe hicho kitu.
Mtoto unaambiwa akililia wembe, unaambiwa umpe kimkate. Hii hapa.
Subhanallah.
Umekiona hicho alichonipa?
Basi.
Wapi bwana wewe?
Wapi tena kwamba ninageleka au vipi? Mie saa hizi natoka nda zangu shamba moja kwa moja ndakagua masiki yangu.
Shamba. Badala leo tukakaa tukapanga mambo ya mrisho na Ramadhani, unaenda shamba una vituko sa bwana weye.
Mimi na vituko lakini nawe unagoya. Tena unagoya pevu. Haya untunke weye wapi na wapi? Mipango bila pesa. Mipango bila pesa yapangika.
Uko unapokwenda na uhakika kuna pesa au umeziweka unaenda kuchukua?
Uhakika kupata pesa ntunke weye sinao. Jambo la uhakika ni kufa tu. Na ngua kutoka ntume kana uombea. Na wazee wakale wesema hivi, ngaga napwe hali vikavu. Acha ndenkatara zaki. Hikosa pesa tarudi na marazi.
Habari ya saizi.
Salama. Ka! Habasi hutizami wabwaga tu. Pana ntuvu hapa wazingani kunywa maguu.
Maguse kwa nyuka mie ile toka no sokoni. Uje kwa nkweleka kitako.
Ah.
Sasa sikiliza. Mchele tayari huu. Huu upike utakuwa ni wa mwirisho na daku kabisa.
Mtu mumewe. Mbona wataka nipa maajabu? Mwirisho na daku kabisa, una uhakika gani kama mwezi utaandama?
Kuandama kwa mwezi na kutoandama kwa mwezi, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini wazee wesema, hamadi kibindoni silaha mkononi. Huu upike. Mwezi ukiandama tutakulia daku. Haweindama takulia mwenyewe, sitaki mpanfu. Niye mpunda na nguvu zangu.
Haya, ela mie kuingia jikoni usiku sioni shida. Halafu mie hisema utachukua ule mchele refu nyuka kama panda ya kupigia shozi. Wenda chukua vibutubutu nawe. Ah. Haya si hayo maji ya futi na nyayo.
Mchele mrefu si nzuri, kwa sababu ule hauvimbi kiunguni wala hauvimbi tumboni. Utakuja tuweka na njaa. Ukipigwa ni upepo tu, hamna kitu. Sasa nkilokumizi weye zitie nazi, nienda tafuta kitoyo.
Ka! Habasi wote kilo 10 hutu utie nyunguni. Hii itakuwa sufuria ya mapete voi. Sasa ukienda ukitafuta hicho kitoyo nacho kiwe kingi. Maana hii nitakayo kwenda itia nyunguni nkaramu ya bini Isa chanchana na kijio kabisa.
Nashukuru kulijua hilo.
Hanke wako angekuona je?
Kwa kuwa na njaa. Na kuuliza na njaa.
Ah, sijasema hivyo.
Halafu nikwambia kitu kimoja bibi wewe. Mie na mke wangu hatukubaliana kwamba yeye akikuta watu waume asiwasalimie au mie kutantunke nisimsalimie. Unasikia? Wanataka mambo ya kishuaini shuaini tu hapa.
Haya, kwa mfano ungekuwepo kwako, mke yuko mbele hapo, ukamtizama mpaka ukachoka, ungekosa nini?
Sikiliza ntunke weye, fahari ya macho haifilisi duka. Nakwambia uone mambo ya kishuaini shuaini tu ndio yako unayotafuta hapa.
Sawa, ila macho yangu mimi hayana matege. Yaona uzuri.
Haya. Lakini una mategea nayo.
Ila mimi nikwambia kitu kimoja. Haya hayajesha. Maana mimi nakujua utandu na ukoko kwa ufisadi. Ili jambo liishie papa hapa, hija hisikia lishafika kwa mke wangu. Mama we, mama we. Ndio utakapokuja jua kwa nini jongo hana mwendo ile hali kwamba ana magulu kuki. Fisadi mkubwa we. Shuaini we.
Swala zote hukupita, unajitia pirika.